Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Amma baad, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na klasi zetu za kawaida ambazo tunakuwa nazo kwa kila baada ya muda, ambazo zinaandaliwa na Mathematics Universe Tuition. Mtunzi wake ni Mudhorna Aliy, na ni klasi ambazo zinakuwa zinahusu sana somo la ualimu na kuhusu mambo ya kujifunza, ni mambo ya kielimu zaidi inshallah. Na leo tumekuja na topic mpya ambayo ni mwendelezo wa kipengele cha nyuma. Pana klasi ya nyuma ilikuwa ni ideal concept of functions. Nafikiri hiyo tayari ipo YouTube, kama hujaiona itafute. Na hii ya leo ni mwendelezo wake, ni by introduction. Leo tutaenda tutaangalia the range and domain of the functions katika real life tayari, kwa sababu pana watu wanachukulia hesabu ama somo la hisabati kwamba ni somo ambalo ni la shule tu. Hapana, hakuna somo ambalo linakuweko shule tu. Masomo yote yanapatikana katika mazingira yetu. Na tunasema hivi kwa sababu gani? Kwa sababu hao wavumbuzi hao wasingepata idea ya kuvumbua kama hawajapata idea kutoka katika mazingira yao. Kwa hiyo kila somo linakuwa pia linaenda relevant ama linafanana na sehemu husika. Kwa hiyo pia hisabati na ni vile vile kadhalika pia linakuwa linaendana na mazingira. Kwa hiyo unaposoma hesabu, maanake pana mazingira yameshaonekana katika jamii ndio ambayo imeletwa katika hesabu. Kwa hiyo inshallah leo tutaenda katika topic ya domain and range. Tunapoanza na domain and range of the functions. Domain and range of the functions. Ki mathematically zaidi kwamba domain and range of the functions, na kwa domain ni x values ambazo zina satisfy the function na range ni y values. Sasa in real life anasema domain and range can be example the people who made the family after marriage. Tumeelewana eh? Katika maisha halisi kwamba domain and range wamechukulia kama ni watu ambao tayari wameshatengeneza familia baada ya kuoana, baada ya ndoa. Ina maana mume na mke tayari wameshaoana, tayari wanatengeneza familia. Akasema domain, it is the male member who is allowed to choose female member to marry under the regulation of a certain religion. Kwa hiyo domain wenyewe wamechukulia kwamba kama ni mwanamme ambaye anatakiwa achague female member, mchumba wa kike kwa ajili ya kumuoa chini ya kanuni za dini fulani. Tumeelewana? Kwa hiyo domain maana yake ni mwanamme. Tumeelewana? Na ana choose female member. Haya ndio inakuwa sana katika maadili ya Kiafrika. Maadili ya Kiafrika sana inakuwa hivi kwamba mwanamume ndiye ambaye anachagua mke. Tumeelewana hapo eh? Kwa hiyo na range tumesema it is the female member chosen by male member, ambaye tulisema huyo male member mwenyewe ni nani? Domain, ndo katika bracket tukaweka domain hapo eh? And married under the regulation of a certain member. Kwa hiyo range yeye atakuwa ni mwanamke na domain atakuwa ni mwanamume. Kwa hiyo hawa wanapoungana wanakuja wanatengeneza kitu kimoja, ndio tunapokuja tunapata hizo functions. Tumeelewana? Zinamsaidia sana functions kwa sababu domain and range ndizo ambazo zinakuja zina define function. Tumeelewana? Kwa wale ambao waliwahi topic ya nyuma huko nafikiri watakuwa wanaelewa tayari hapo eh? Kwa hiyo domain and range wamechukuliwa kwamba kama ni wanandoa, kwamba domain ni mwanamume na range ni mwanamke, tayari wameshaoana, wametengeneza kitu kimoja. Ndoa yao tunaweza tukajalia kwamba kama ni functions. Si nitakuwa nimeeleweka hapo eh? Haya, kwa hiyo na hii tumerigadi sana maadili ya Kiafrika. Zipo nchi nyingine ama mpaka dini zipo kwamba mwanamke anakuwa anachagua mwanamume, pia inatakikana kwa sababu anatoa idhini, lakini kiuhalisia ama tunasema yani kimazoea ndiye mwanamume ambaye anachagua mara zote, yani mara nyingi inakuwa hivyo, lakini mwanamke pia anaweza akachagua kama atahisi huyu hapa ananifaa kunioa, basi anaweza akamchagua wakaoana, hakuna tatizo. Tutakuwa tumeelewana hapo eh? Kwa hiyo akasema the concept of domain and range Kwamba concept ya domain and range in real life, katika maisha haya ambayo tunayo katika maisha halisi, is like a man to choose women to marry legally. Ndio kama tulivyosema kwamba mfano wake ni sawa na mwanamume kumchagua mke wa kumuoa legally, kihalali kabisa, tayari kihalali kabisa. Maanake kama pana sheria za dini unafuata sheria za dini, mnaoana halali kabisa. Kwa nasema in some countries, katika nchi nyingine, man is the one who is responsible to give dowry and other basic needs instructed by female side. Kwa hiyo pana nchi nyingine kwamba mwanamume ndiye ambaye responsible, manake ana jukumu la kupeleka dowry, ni mahari, na other basic needs instructed by female side, na vitu vingine ambavyo ataagizwa na upande wa wanawake wa kike, upande ambao wanakwenda kuoa. Tumeelewana? Kwa hiyo utapeleka mahari, kama umeambiwa sijui upeleke na vitanda na mambo gani utapeleka, ndio basic needs ambazo unaweza constructed, eh? Tumeelewana hapo. Lakini pana nchi nyingine mwanamke ndiye ambaye anatoa dowry, mahari na hivyo vitu anapeleka kwa mwanamume. Kwa mfano nchi ya India tayari wanatekeleza huo utamaduni, sio wote, kwa sababu wapo ambao wana dini tofauti kule, wapo Wakristo, wapo Waislamu, wapo na Wahindu. Kwa hiyo na nchi nyingine pia zinakuwepo hivyo, tumeelewana. Lakini nchi za Afrika sana ndio ambao tunakuwa wanaume wanatoa mahari kupeleka kwa upande wa kike. Kwa hiyo anasema when talking about functions, sasa tunapozungumzia functions sasa, such regulation, tumeelewana kwamba kanuni hiyo ama kanuni hizo, sawa eh? Means zina maana domain is the one to choose range. Tumeacha neno hapo eh? Kwamba domain ndiye ambaye ata choose range, na katika functions nyingi sana tayari eh? Katika functions nyingi sana zinakuwa zinatumia sheria hii kwamba lazima upate domain kwa ajili ya kumpata nani? Range. Tayari, and that is the main rule in many functions except a few of them. Zipo baadhi ambazo zinaruka hii kanuni, kila mmoja na choosing ya domain na function yake ni tofauti, lakini nyingi sana zinafata hii sheria kwamba lazima uwe na domain ndipo umpate range, lazima ipo hivyo. Tumeelewana? Lakini iamini kama ikubalike kwamba sio wote, lakini wingi katika hao. Tumeelewana? Tukatoa example kwamba f of x ni sasa na 3x plus 2. Tumeelewana? Tukasema hapo chini from the function above, kutoka katika hiyo function ya juu hapo, we can never ama we can't get range without domain. Hatuwezi tukaja tukampata range without domain. Katika bracket tukaeleza vizuri, nasema we can't get f of x without x. X ndiyo domain, f of x ndiyo range. Tumeona? Sasa hiyo f of x kama utaiangalia umo ndani umo mna x. Kwa hiyo hiyo huwezi kuievaluate kama hujaipata hiyo x. Tumeelewana hapo eh? Kwa hiyo general wenyewe wanasema that is, hiyo ina maana without men, bila ya mwanamume, no marriage, hakuna ndoa. Tumeelewana eh? Without men no marriage, bila mwanamume hakuna ndoa. Inakubalika hivyo kwa nchi nyingi, sio zote. Tumeelewana eh? Bila mume hakuna ndoa. Sawa hapo eh? Ina maana mume ndio ambaye anakuwa responsible. Kawaida bila ya mume kwamba mwanamke tu, sawa, mwanamke peke yake hakuna ndoa, kwa sababu lazima pawe na makubaliano baina ya watu wawili. Kwa wanasema that that is the true definition of mathematics in real life. Tumeelewana? Kwa hiyo imeonekana kwamba mathematics kumbe pia inatumika katika real life, katika maisha ya kawaida pia mathematics ipo. Sio tutakuwa tumeelewana. Kwa hiyo tushathibitisha kwamba mathematics sio somo la shule tu, hata mitaani pia tunatumia. Asante.
اقرأ أخيا ورتل القرآن.